Wa mama.
Mm.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie wa mama. Na tumesema hii wiki sisi wote ni wamama. Na nataka niwaambie kitu. Mahali makombora yameelekezwa katika ulimwengu wa leo ni kwenye familia. Yaani familia ndio target ya kwanza ya adui, ndio target ya kwanza ya dunia kuiharibu, kuimomonyoa, kwa sababu familia ikishaharibika, kanisa, si ninyi wote mnatoka kwenye familia.
Mm.
Hakuna mtu asiyetoka kwenye familia. Zamani watu walikuwa wamejaa upendo. Binti ukiona una tabia mbaya, ukirudi nyumbani unaonywa kwenye familia, unaelekezwa, unaambia hii ni haya maadili sio. Unaona leo, yani leo unakuta mama ana mabinti zake, yeye mwenyewe ndio amevalia hii wanaita tumbo kati. Mama, je, binti atavaaje? Atavaa matiti kati. Yeye sasa ataipandisha mpaka hapa, tumbo lote anatembea. Yaani ni kama dunia inatamani iharibu familia kabisa, waharibu ubongo wako, hata ule mdogo wa kuweza kujitegemea uishe. Nani ataomboleza? Nani ataomboleza kwa ajili ya kizazi hiki? Nani atabeba mzigo kwa ajili ya kizazi hiki? Somo letu la leo ni kuomboleza. Nani yuko tayari kubeba mzigo aomboleze kwa ajili ya haya ambayo yanaendelea? Je, yanakuhusu? Sasa hivi mtoto la fulani, hili si la kwa fulani, halikuhusu. Lakini kanisa, usisahau, kanisa ni familia. Kanisa ni familia. Tena familia yenye upendo. Ninashangaa kuona leo familia hii sijui inaelekea wapi, sijui inaenda wapi. Mungu atusaidie. Haleluya.
Amina.
Unanisikia mama zangu? Mungu atusaidie. Ubebe kichwa. Yaani leo ukishakula vizuri, ukapiga michembe yako, umeshiba vizuri, huna shida na mwingine. Yeye tu ataabike tu yeye mwenyewe. Yaani leo ni ngumu kukuta mtu anataabika kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine, ni ngumu. Alafu nasema wewe ni kanisa. Sio kweli. Amen.
Amina.
Sio kweli. Kwa hiyo haya maneno ambayo tumesikia jioni ya leo kuhusu kuomboleza, kuhusu kumlilia Mungu, kuhusu kuwa pamoja, toka jana tumeendelea kusikia maneno mazito ambayo yanaleta ujenzi wa mioyo yetu pamoja. Mungu atusaidie yaweze kutokeza ya kwenye maisha yetu, yaweze kutokeza nje, yaweze kutokeza watu wayachume, yani wayachume hayo matunda, watu wa yale matunda yako, watu wa yale matunda yanatokana na wewe, watu wa yale matunda yanatokana na wewe mama.
Amen. Amen.
Na ukienda familia yoyote ambayo ukute familia iko imara, iko vizuri, jua kuna mwanamke hapo. Amen.
Amina.
Naambia kweli, nenda familia yoyote, nenda mji ambao hauingiliki. Hata kama baba angekuwa anacheka meno mpaka 38, yako 30 na ngapi?
Amina.
Mpaka meno hata yaongezeke yawe 40 yanaonekana. Lakini mama wa hapo ni kisiki na familia ni kisiki. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mama ana jukumu kubwa. Na ndio maana hata kanisa halijafananishwa na baba. Kanisa limefananishwa na mama anayeweza kulea, anaweza kubeba mtoto tumboni, anatapika, vimalimau ni vyake, vimaembe vibichi ni vyake, viudongo udongo ni vyake, anateseka, ana mtoto tumboni, anang'ang'ana, hatoi mimba, anang'ang'ana mpaka anaenda reba, anatoa mtoto.
Mm.
Mungu atusaidie wamama na tujitambue, tujue jukumu ambalo Mungu ametupa.
Amen. Amen. Mm.
Tujue jukumu ambalo Mungu ametupa na tulisimamie.
Mm.
Ukiona mwanaume yoyote amesimama, mwanaume yoyote iko vizuri, nataka niwaambie, ukiona mwanaume yoyote amesimama, nyuma yake kuna mwanamke wa shoka. Haleluya. Wewe acha eti mwanamume eti anajidai eti ni wa kiroho sana, alafu mwanamke anamwambia taona kiroho chako. Utakuja hapa umebadilisha viatu cha kulia na vimekuja kushoto, lakini ukiona baba yuko vizuri, ujue nyumbani imetulia. Haleluya! Nyumbani kuna uzima, nyumbani kuna uhai. Nani wa kuleta huo uhai? Ni mama, ni mimi mama. Na ndio maana Biblia inasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa babaye.
Mzigo wa mama, wa mama ya mama, mzigo wa mama, wa mama, wa mama
Mtoto mpumbavu ni mzigo wa babaye, wa babaye, wa mama. Haleluya! Ni mzigo wa mama, kwa sababu mama ndio mleaji.
kabisa.
Mama ndio mleaji. Kwa hiyo familia zikiharibika, mama unawajibika kuulizwa. Ukiona hana malezi, hana adabu, hata ukimpa kupika chapati atapika unafikiri imekaa kaa tu. Haleluya!
Amen.
Mama amepewa jukumu. Mama amepewa jukumu. Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sisi ni wamama. Sisi ni wamama. Tena sio wamama wa duniani. Tena sio wale wamama wengine wale. Wale wanaoshinda wanasukana, wanaongelea, wanainjilishiana. Haya mama wanaume, wanaume yote baba yao ni mmoja tu. Usicheze na mama wanaume. Ninyi sio hao. Haleluya. Ninyi sio hao. Wewe akikwambia hivyo, unajua wanasema hivyo kwa sababu gani? Karibu kila mji, kila mwana mchungaji jana alituuliza, alitukanya tusiwaite waume msalaba na tusiwaite wake zetu msalaba. Sasa tukija kwenye uhalisia, kila mwanamke ana kichomi kwa mume wake kwa namna fulani. Sasa ikitokea ajenda imeanzishwa kwenye kusuka kule, msikie
Vichoni
wana mwanaume baba yao ni mmoja tu.
yanafanana.
Kumbe watu wake wanasema ile roho na yenyewe inashuka na kuambukiza. Unapokea roho, umefungua moyo, umefungua nywele mpaka na moyo. Haleluya.
Amen.
Ukitoka hapo umekuwa mzito. Ukiliona ni mwanaume linaingia, unajiuliza anaenda anarudi. Ni yule wa kwangu au amenibadilishia? Sema lakini nilikosea. Afadhali ningeolewa na yule nani?
Masanja.
Na John. Haleluya. Unajua kwa kawaida mwili wako una tabia ya kukifu kitu chako. Haleluya. Na mwili una tabia ya kutamani cha mwingine. Ukiona anatembea kama mwanaume ka watu, kana kitambi kake kama harage, kana labda angekuwa huyu ningepumzika. Wakikupa masaa haya mawili haya, acha wiki haya mawili, utatema mzigo.
Mawili.
Mshukuru Mungu kwa wapako. Haleluya! Mshukuru Mungu kwa wapako. Tena jana niliwaambia, ukitoka hapa nenda umpige surprise ya mlegezo wa macho. Haleluya! Unalegea kidogo. Oh, haleluya! Alafu unamkazia kidogo hivi. Mama ananiangalia, usiniangalie, niangalie mimi huku. Usipotezee hapa. Usipotezee hapa. Haleluya. Unampiga tabasamu kidogo na kutoka moyoni, lakini sasa ukienda kupiga tabasamu na moyo umejikunja, ni uso likarika.
Uso utaharibika. Viendane na moyo. Haleluya. Haleluya. Viendane na moyo. Utashangaa mama yangu, utakula hela mpaka zile za mfuko wa nyuma. Amen. Huwa nawaambia mara nyingi, hujawahi kuona unaomba mume wako, kila ukimwomba matumizi anabanwa haja anaenda chooni. Kila ukiomba mtu matumizi anabanwa haja anaenda chooni. Kumbe kule chooni anaenda anavua suruali, anavua bukta ya kwanza, anavua bukta ya pili, pesa ziko kwenye bukta ya tatu. Huzijui. Haleluya. Ukikaa sawa, wewe ndio utakuwa bukta yake. Haleluya. Wewe ndio utazitunza, wewe ndio utazishikilia, wewe ndio utazipangia matumizi, wewe ndio utaziamulia. Haleluya. Lakini ukijidai hutaziona ng'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu atusaidie turudishe ile kanisa la kwanza, turudishe ile sura ya kanisa la kwanza, lile ambalo tunalisoma kwenye Matendo ya Mitume, turudishe ile hali. Tupendane, tufurahiane, tuombeane. Mtoto wa mwingine uone mtoto wako, shida ya mwingine uione shida yako, tatizo la mwingine ulione ni la kwako. Ulishikilie na kuliombea na kulia kwa Mungu na kuambia Mungu, ninataka kuona mama huyu ametoboa familia yake, anapita kwenye mazingira magumu, lakini Bwana ninakuomba, ninafunga kwa ajili ya huyu mama, Bwana msaidie. Halafu utakapoona mkono wa Mungu umemsaidia, jamani, hamisha kiti chako mama, uje huku. Hii ndio Bariadi. Haleluya. Utakapoona yale maombi ulimuomba Mungu kwa ajili ya mtu fulani, halafu vile ulivyoomba na ndivyo Mungu amefanya, hiyo itakuwa furaha gani kwako? Itakutia moyo, itakutia moyo, utasikia kuendelea hata kwa mwingine tena, na hata kwa mwingine tena, na hata kwa mwingine tena, na hata kwa mwingine tena. Halafu itafika ukipata kashida, kwa sababu moyo wako umeuunganisha na wengine. Ukipata kashida hata kadogo, unasikia kana wagusa na wengine. Siku moja nilikuwa nawaambia mahali fulani, sijui Tarime, nilikuwa nawaambia kwamba kuna watu kanisani hata akichelewa siku hii moja, akichelewa tu, watu wote wanajua leo fulani amefanyaje, amechelewa au hayupo. Lakini kuna watu kanisani, acha kuchelewa, anaweza asije wiki ya kwanza, asije wiki ya pili, asije wiki ya tatu, wiki ya nne ndio sasa, hivi yule dada leo yule sana na mwezi mzima yupi? Yule dada mwenye kiburi sana yule. Yule mwenye kiburi sana yule. Ndio watu wanakuelewa. Lakini kuna mtu hata akichelewa tu kidogo kanisani, hata mchungaji anajua leo fulani amechelewa, kwa maana moyo wake huko kanisani. Na kuna wengine mchungaji akipiga magoti kuanza kuwaombea, yani labda andike jina kwenye karatasi kubwa kwamba leo na mpango wa kuombea Ana, unaweka hapa hivi. Lakini asipoandika, sikirini ya mbinguni haikunasi ikakupitisha mbele ya mchungaji. Kwa hiyo wataombea wengine, lakini wewe Satellite za mbinguni hazijakunasa bado. Haleluya. Wewe unanaswa tu kwenye satellite zile za kuzimu, za mapepo. Ndio maana unalala unaota unakula manyama. Ndio maana unalala unaota unaamka kwenye visima virefu. Ndio maana unaota unafukuzwa na manyani. Ndio maana unaota, maana satellite inayokamata ni zile za kuzimu, za mbinguni bado. Weka maisha yako kanisani. Haleluya. Ndio maana ile juzi tukasema uhakikishe jina lako limeandikwa kwenye kitabu. Wakati litakaposomwa, wakati watafungua kitabu, jina lako litasomwa. Sogeni, sogeni, dakika moja, sogezeni nani. Na hii ni dalili njema ya mvua. Hii ni dalili njema kwa kweli. Hata mimi najiuliza imetokea wapi jamani? Hata dalili haikuwepo. Hii inaonyesha uhai wa Mungu sasa ni dalili ya uhai wa Mungu katikati yetu. Pigia Bwana makofi. Amen.
Amen.
Wakati mnakaa vizuri, ngoja niwafundishe kawimbo kamoja. Wakati mnakaa vizuri, takuwa naimba hivi: mimi ni nani jamaa? Wewe unasema mimi ni mama. Haleluya! Mimi ni nani jamaa?
Mimi ni mama,
Mimi ni nani jamani?
mimi ni mama jama,
Familia inanitegemea. Mimi ni mama. Majirani wananitegemea.
mimi ni mama,
Mume wangu wananitegemea.
mimi ni mama,
Mimi ni nani jamaa?
mama.
Haleluya! Eti watu wote hao wanakutegemea.
Amen.
Sina wale wadada wetu wapya wa wiki hii, sina wao tuliosema na wao ni wadada wiki hii, na wao ni wamama. Naona wako kule nyuma wanapiga makofi wanashangilia. Haleluya! Tunataka kuiona kanisa katika utukufu, katika hali ya utukufu, katika kicho, katika kuomboleza, katika unajua, nilikuwa naongea na mama zangu hapa, nawaambia kitu jamani, hata nikimaliza si hamwezi kwenda eh? Hata nikisema tumemaliza si hamwezi kwenda na nguo. Haya, tuendelee. Nilikuwa nashiriki na mama zangu hao, nawaambia watu wengi leo, wahubiri, sisi wahubiri wengi na watu wa Mungu wengi sana, wakiongea wanasema jamani, yani kanisa la kwanza, yani tunatamani tuwe kama kanisa la kwanza, tunatamani tuwe kama kanisa la mitume, tunatamani tuwe kama kanisa la matendo ya mitume. Maana mpaka vitambaa vya wahubiri viliponya watu, mpaka vivuli vya wakina Petro viliponya wagonjwa. Yani matendo makuu ya miujiza yalifanyika, na ukisoma kweli kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utaona vile ambavyo kanisa la kwanza limetembea katika viwango vya hali ya juu. Sasa watu leo kwenye kizazi chetu wanatamani hiyo hali. Na nilikuwa nawashirikisha asubuhi kwenye maombi hapa, wale tulikuwa nao saa 12 kwenye maombi. Watu wengi wanatamani hiyo, lakini gharama ambayo hili kanisa la kwanza lililipa hawahitaji. Lakini unataka kuona yale matokeo, lakini gharama hawahitaji. Na ukisoma kwenye ile sura ya pili kitabu cha Matendo ya Mitume Kuanzia mstari wa 41 utaona kuna vitu kama vitatu, vinne au vitano ambavyo waliamua kugharimika kweli kweli, wakayatoa maisha yao pale mpaka hayo tunayoyaadhimaya leo yakatokea. Biblia inasema wakawa wakidumu, wakawa wakidumu. Sema kudumu. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, yaani wakadumu.
Amesoma.
Na ukishaanza kusikia sasa moyoni mwako habari ya mafundisho, tuliishasikia semina nyingi, yaani ukishasikia inakosa nguvu moyoni mwako, jua tayari ni dalili umekwisha. Jua hii ni dalili kwamba umekwisha. Lakini Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, wakawa wakidumu katika ushirika wa nyumba kwa nyumba, wakawa wakidumu katika kumega mkate, na la nne anasema wakawa wakidumu katika kusali. Kama tunataka kuona uamsho kwenye nyakati zetu za mwisho, lazima hii gharama tukubali kuilipa, tukubali kudumu katika mambo haya. Leo familia nyingi, Wakristo wengi, ule ushirika wao na Mungu wao, ile hali ya ushirika hata kupitia maombi ikizidi sana ni dakika 3 au 5, au yale ya kwenye ugali au kwenye michembe imeiva hapo. Baba, katika jina la Yesu, hata unajua na njaa, niendelee, maana unajua hata kabla sijaomba. Hakuna ushirika. Utazijuaje siri za maisha yako? Utazijuaje njia zake? Utajuaje utendaji ulio bora na ulio mkuu unaopita akili za kibinadamu kama haukai barazani kwake? Wakawa wakidumu. Leo hii si tuna ibada Jumatano, Ijumaa na Jumapili, lakini hata hizo naona ni nyingi. Naona ngoja hii ya Jumatano niachane nayo, na ya Ijumaa niachane nayo, mimi nitakuwa nakuja. Yaani hata hizo zenyewe unaona ni nyingi, lakini hawa Biblia inasema kila siku, kila siku, nyumba kwa nyumba, kila siku. Wapendwa, hiyo gharama inazidi hela. Unasikia? Hiyo gharama inazidi hela. Hiyo gharama huwezi kulinganisha una hela ngapi. Huwezi linganisha mtu ameyatoa maisha yake kila siku yuko ibadani, utalingana na huyu? Ukienda kwenye magenge yako huko toka asubuhi umesikia manyimbo bu bu, kamati ya chini, kamati ya juu, bu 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 bu. Ikifika jioni unasikia kichwa kina, yaani kichwa kina nani, na maombi yako yenyewe ndio hayo ya kwenye ugali. Unalala asubuhi, unalala usiku, unasikia kama unaelea, alafu asubuhi unaamuka saa moja, saa moja yuko kazini. Hatari hiyo, hatari, hatari. Amen.
Amen.
Tujifunze kuwa na ushirika na Baba, tujifunze kuwa na ushirika.
Hallelujah.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na ushirika na Mungu. Yaani kuna wakati Yaani saa zingine hata nakujaga humu, hata saa zingine siombi. Yaani nimemaliza kuomba, lakini sasa nasikia uwepo tayari umeshashuka. Sasa uwepo umeshashuka, nimo ndani ya ule uwepo, ninatembea tembea tu, ninasikia natembea na ninasikia vitu vinajipanga vyenyewe. Ninasikia kuna taarifa zinakuja, taarifa ambazo hazitoki kwa mama Wakuru wala kwa mama Nyamtwema wala kwa sijui kwa nani, zinatoka juu direct, na moyo wako unasikia uko katika mazingira ambayo yani kuna siku nilikuwa humu, tumeingia na mtu sijui saa ngapi, tumeenda saa 3. Sasa niko humu, tena nashangaa kuja kufika, yani mpaka imefika saa 5 ananipigia simu, sasa ni hao nao si wangeniacha. Nimesikia umekaa. Oh, haleluya. Umekaa kwenye uwepo wa Bwana, barazani pa Bwana. Kudumu hapo, kuishi hapo. Na ndio maana ndoa zetu zinaendelea kuwa na shida, nyumba zetu zinaendelea kuwa na shida, biashara zetu zinaendelea kuwa na shida, kwa sababu hatudumu, hatukai barazani pa yeye. Mungu atusaidie. Hiyo ni gharama tuilipe. Siku moja nilikuwa nawaambia kuna watu wengi wanateseka na magonjwa, kuna watu wengi hata wa kanisani kabisa, hata wale wa nje. Kuna watu wako wametoka katika vifungo fulani, lakini ni kwa sababu hawana ushirika na Mungu wao. Na hata kama ungekuwa na ushirika, unaona Paulo, nakumbuka Paulo na ule mwiba wake, ameteseka. Biblia inasema akamuomba Mungu, majibu yakatoka juu, sio kwa daktari, yakatoka juu. Akamwambia, wewe songa mbele, huo mwiba una kazi yako, neema yangu inakutosha. Kwa hiyo ilibidi Paulo sasa asikie amani, aseme kumbe Mungu, unajua kuna wakati una shida na Mungu anaelewa. Na ndio maana tukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema napajua mahali ukaapo, maana ni kwenye kiti cha enzi cha Shetani, lakini walishika sana jina langu, umelishika sana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kupita kwenye mazingira magumu, Mungu anaona kupita kwako hapo kuna kazi maalum inafanyika juu ya maisha yako na juu ya watu wengine. Kwa hiyo usikate tamaa, usirudi nyuma, moyo wako usikubali ukashuka katika hali yoyote ile. Katika hali ya kuomba ongeza, katika hali ya ushirika ongeza, katika hali ya kutafuta neno ongeza, katika hali ya kumega mkate ongeza, kuwa, ongezeka na kuongezeka. Tuwapate watu wamama wanaojua kuomboleza kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya waume zao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya wazazi wao, kwa ajili ya majirani zao, kwa ajili ya taifa. Tuwapate watu. Debora wa leo ni nani? Dorcas wa leo ni nani? Esther wa leo aliyelikomboa taifa ni nani? Hana wa leo ni nani? Bila shaka ni mimi na wewe. Tumeusahau wajibu wetu, tumesahau kile tunatakiwa tukifanya, tumeisahau njia ya Bwana. Na kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo mazingira yake ni magumu sana, hali ya utafutaji wa maisha, Hali ya uchumi ni kitendawili kwa watu wa kanisa, ni kitendawili kwa watu walio nje ya kanisa. Lakini sisi watu wa kanisa, majibu yetu, msaada wetu unatoka kwa Bwana. Amen.
Amen.
Unatoka kwa Bwana. Daudi anasema nitaangalia milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Na ukijua msaada wako unatoka kwa Bwana, utamwendea, utamtafuta, utatafuta ushirika na yeye, utatafuta mazungumzo na yeye, utatafuta uhai na yeye, utatafuta majibu kutoka kwake. Leo hata kanisani kuna baadhi ya maandiko hata wanatamani yafutwe yasiwepo. Na huo utafutaji tunaufanya hata kanisa halina faida nao. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Kuna vitu vimepotea, tukubali gharama tuvirudishe, na tukikubali hiyo gharama tukivirudisha, utashangaa hata maisha yatakaa sawa, utashangaa hata maisha yataenda vizuri, utashangaa. Ndio maana kwenye Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, mstari wa pili na wa tatu, Biblia inasema mtu yule ambaye sheria ya Bwana inampendeza na anaitafakari mchana na usiku, atakuwa kama mti, sio mti, atakuwa kama mti, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji mengi, uzao matunda yake kwa wakati wake, na kila alifanyalo litafanikiwa. Leo tunaweza kuwa na bidii kubwa sana, lakini matunda ya bidii yetu ni kidogo. Matunda ya bidii yako hayalingani na hiyo bidii yako. Mungu atusaidie. Tukubali kurudi, tukubali kulipa gharama, tukubali kunyenyekea, tukubali kutafuta uso wa Bwana, tukubali kuipitia njia ngumu ambayo pia ndugu yetu Eliya alikuwa akitia moyo nayo, kwamba pale msalabani tunapata cheti. Tukubali. Na tatizo kubwa lililopo katikati yetu, kwenye jamii yetu, kwenye dunia ya leo, kwenye kanisa ya leo, ni ile hali ya kukubali, ni ile hali ya kukubali, ni ile hali ya kujiachilia. Wakati injili inakuja, kuna msemo ulikuwa ulienea sana, ila siku hizi siusikii. Mama anaenda kumweleza mama mwenzake shida ya nyumba yake. Yule mama anamwambia, wewe jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu. Unakutana jambo gumu, anakushauri jiachilie tu. Leo usisikii ile hali ya kujiachilia. Leo unasikia hali ya kupambana, ile hali ya kupambana, ya kujibizana. Kujiachilia kwa Bwana, kujiachilia kwa Bwana wetu, yeye atakudaka mikononi mwake Na mikononi mwake ndipo kwenye uzima. Na yeye amesema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15, anasema ninyi bila mimi hamuwezi lolote. Hamuwezi. Hamuwezi. Ninyi bila mimi hamuwezi lolote. Kwa hiyo Mungu atusaidie watu wa Mungu, kubali kulipa gharama. Na hasa hii wiki ambayo Mungu ametujalia mvua ya maneno yake, mvua ya uzima wake inatunyeshea. Fungua moyo wako. Ninajua hawa mama kuna mambo ambayo hata sisi wenyewe hata tungekuwa rohoni kiasi gani tusingeweza kuyafikia, maana kuna mahali ambapo wao wamepewa kama wao na wana sehemu yao kwenye maisha yetu, na kama tusipofungua mioyo, kile walichokuja nacho watarudi nacho. Ili tufungue mioyo yetu, tupokee lile ambalo Bwana ameliweka ndani yao kwa ajili yetu. Na wao wakirudi, wakisha kimwaga chote kwenye mioyo yao, wakirudi, tumekipokea, hatujakipokea, tumekikubali au tumekikataa, wao hawadaiwi. Haleluya! Wao hawadaiwi, wamenena kile ambacho Bwana wao amewatuma kukinena. Hukumu itabaki kwetu. Jana niliwaambia hawa mama, hata huyu mama yetu Mama Eliza wa Musoma, nimewajua muda mwingi, miaka mingi, wako kanisani, na hata ukiona, naona jana mama anasema, Mangubaya anasema wako ofisini na mzee anamwambia nataka kwenda kule kwa mama. Ukiona wanaachiliwa, wameaminika. Haleluya. Hata dada yetu Mama Eliza, naongea na mchungaji wake, namwambia kwa kweli huyo tunamtumana kuja, yaani kwa kweli fungueni moyo, ana kitu cha Bwana, kwa sababu maisha yao wameyaweka kanisani, si leo, yana muda. Wanandoa na wao, na ndoa yao sio tu kuteleza. Kuna wakati inakuwa na mawimbi, lakini wanavumilia. Kuna wakati kunakuwa na mipando, wanavumilia. Na kuna wakati kunakuwa kuna kuteremka, wanamfurahia Bwana. Na kuna wakati kunakuwa kuna katambarare kidogo, wanapiga makofi, wanamfurahia Bwana. Lakini katika vipindi vyote tusikubali kumwacha Bwana. Haleluya. Viwe vipindi vigumu, viwe vipindi vyepesi, viwe vipindi vya kukatisha tamaa, viwe vipindi, kuna vipindi unaweza kupita. Kama huyu binti yangu mke wa Dani, yani kuna wakati alipita hapo, wakati mgumu. Na kuna wakati Mungu anakutenga na kila mtu, kutenga, unabaki peke yako, peke yako. Hata yule ulikuwa unamwamini wa karibu sana, Mungu atafanya namna yoyote ile awe mbali na wewe. Lakini unapovumilia, kanisa linakuamini, mume anakuamini, mke anakuamini, majirani wanakuamini, watoto wanakuamini, familia inakuamini. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Saa ngapi sasa hizi? 12 na 1. Kwa sababu mvua imekatika, tusimame juu. Ibada yetu itaishia hapa, ili twende tujiandae tupate chakula cha usiku. Saa 2 tuwe hapa. Amen.
Mimi ni nani jamaa?
Mimi ni mama.
Mimi ni nani jamaa?
Mimi ni mama.
Mimi ni nani jamaa?
Mimi ni mama.
Kanisa linanitegemea,
Mimi ni mama.
familia inanitegemea,
Mimi ni mama.
majirani wananitegemea.
Mimi ni mama.
Mimi ni nani jamaa?
Mimi ni mama.
Ujue wewe ni mama, ujue wewe ni mama, ingie moyoni mwako. Nani kama mama? Hata Waswahili wamesema hayupo, hakuna mtu takulinganisha. Mama ni mama na majukumu ya kimama. Hata wangekutanika wa baba elfu hawawezi kufanya majukumu ya mama, hawawezi. Na hata wakijitahidi hawatafanya katika kile kiwango na moyo ule wa mama, hawawezi. Wewe ni